JukwaaLaMichezo.
Mambo mazuri kabisa mwanamichezo, karibu. Naitwa Beki kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi, tukianza na habari ya kwamba mataarifa ambazo kwamba zinatufikia kwa hivi sasa katika chumba chetu cha michezo ni kwamba Musa Otieno aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars ameambukizwa virusi vya COVID-19. Kulingana na rafikize, Otieno anatuhumiwa kupatikana na virusi hivyo mnamo Jumapili, na duru za kuaminika zinaeleza ya kwamba angali amelazwa hospitali. Hata hivyo, Musa kupitia kwa wahisani wengine katika programu ya Kick Off to Hope Academy amekuwa akitangamana na wakazi mbalimbali jijini Nairobi katika harakati za kuwapa msaada wakati huu wa janga hili hatari lililotatiza masuala ya kiuchumi. Zaidi ya familia 600 katika eneo la Maringo Estate zimenufaika na msaada huo, huku mlinzi huyo mahiri enzi zake pia akihusika katika miradi mingine kama hiyo nje ya jiji la Nairobi kabla ya janga la COVID kubisha hodi nchini. Musa katika siku zake za uchezaji soka ameviwajibikia vilabu vya FC Leopards na Tusker katika ligi kuu soka nchini Kenya KPL, kisha akajiunga na Santos FC katika ligi kuu nchini Afrika ya Kusini. Fahamu ya kwamba Musa Otieno pia amewahi kuwa naibu kocha wa Harambee Stars chini ya kocha mkuu ambaye ni Bobby Williamson na vile vile Stanley Okumbi. Katika masuala mengine ni kwamba mwaniaji urais wa shirikisho la soka nchini FKF Herbert Mwachiro amepongeza hatua ya shirikisho hilo la soka duniani FIFA ya kupasisha fedha za kuauni wanachama wake kutokana na athari za janga la corona. Mwachiro amesema kwamba wadau wengi walioathirika moja kwa moja kama vile wachezaji, wakufunzi na maafisa wa kiufundi watasaidika pakubwa, hususan katika mataifa ya Afrika ambako wafadhili mbalimbali wamejiondoa baada ya kusimamishwa kwa mchezo. Baraza Kuu la FIFA limepitisha shilingi milioni 100 za mashirikisho wanachama na nyingine milioni 50 za kusaidia soka ya kina dada ambayo pia imesukumwa pembeni na janga la COVID-19. Hata hivyo, fedha hizo zinatarajiwa kutumwa kwa mashirikisho ya mataifa husika Januari mwaka ujao. Na hatimaye ni kwamba ligi kuu nchini Uingereza imerekodi kisa kingine kimoja cha virusi vya COVID-19 kwa mujibu wa vipimo vipya. Hii ni mara ya pili vipimo vya virusi hivyo kuandaliwa tangu ligi kurejea mnamo Juni tarehe 17. Kwa mujibu wa takwimu za EPL ni kwamba ambazo zilitekelezwa baina ya Jumatatu ya Juni tarehe 22 hadi Jumapili ya Juni tarehe 28, wanasoka 2250 pamoja na maafisa wa timu walipimwa virusi hivyo na mmoja wao akapatikana kuwa navyo. Wanasoka na maafisa walioathirika watajitenga kwa kipindi cha siku 7. Kisa hicho cha hivi punde ambacho hakijabainika wazi kinaleta idadi ya visa hivyo kwa 19 kutokana na vipimo 14,307 vilivyotekelezwa hadi sasa. Coaches, nasikia ni tetesi kwa sasa, hoja tuseme ni tetesi kuhusiana na Musa Otieno.
Kwa hakika itabidi uweze kuzama, maanake Musa Otieno na wandani wengi zaidi katika eneo la Eastlando.
Ndio. Kweli manake nimezungumza na Sepe.
Itabidi. Sepe anasemaje?
Sepe anasema ya kwamba kuna Titus Mulama ambaye alikuwa ni wingi wa Harambee Stars akasema ya kwamba Tito amejaribu, yes, amempigia simu lakini simu yake haikuwa inakwenda moja kwa moja, na pia mimi nimejaribu kumpigia simu lakini simu yake haikuwa inakwenda moja kwa moja, lakini akasema Tito alikuwa ananiambia kwamba amesikia pia kwa marafiki zake ya kwamba
Tito Kapi na marafiki wa gani hawa ambao hatuwezi pata?
Musa Otieno amesema ya kwamba ni amesikia, na kulingana na jinsi ambavyo amesikia anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kwamba taarifa hii ikawa na ukweli ndani yake ya kwamba amelazwa hospitalini.
Cha kimsingi sisi ni chemchemi huko.
Tunazamia ni swala ambalo kwamba ndio
Na nataka nikutume, tafuta hata ujue ni hospitali gani.
tayari
Tunataka tuweze kujua Musa Otieno, najua yule ni mzalendo.
ni icon katika soka la Kenya kweli kabisa, ndio.
Ule ni icon ya soka Kenya na Eastlando nzima. Nikwambia historia ya Musa Otieno, mimi nikiwa Aquinas High School, kapi wetu alikuwa Titus Mulama. Sasa ilikuwa safari yetu tu ilikuwa inaishia nusu finali. Manake miaka kadhaa tulikuwa tunapewa ofafa.
Yeah.
Na ofafa mkifika nao nusu finali, basi nyinyi mmemalizia hapo finali.
Kwa sababu yes,
Manake hao ndio walikuwa wanawakilisha Nairobi. Sasa nyinyi tu mkisikia mnakutana na ofafa nyakati zetu, nyinyi anzeni tu kusherehekea mlifika nationals.
Ofafa Jericho, yes,
Manake watawatoa tu.
watatu
Musa Otieno sasa anacheza AFC, anacheza Premier, alafu mtu mlingoti.
basi
Sasa mkiona tu kwishi bila, mnangoja tu.
bila shaka
Mnajua.
saa 4:30 coaches, tutakuwa tunazama ndio.
Sawa. Asante.
Safi.
JukwaaLaMichezo.